Karibu katika Maisha Simulizi. Leo tuna simulizi niliyoipa jina la Tatizo Juu ya Tatizo. Simulizi hii imetungwa na kusimuliwa na mimi Hassan Thabiti. Simulizi inaanza. Chazi ni mpangaji katika nyumba ya Mzee Rama iliyopo Dodoma mjini. Yapita wiki 3 sasa tangu Chazi ahamie kwenye nyumba hiyo. Chazi akiwa amejilalia ndani ya chumba chake, hana hili wala lile, alisikia mlango unagongwa. Akaamua kufungua, kumbe ni mzee mwenye nyumba. Ghafla Chazi alikuja juu kwa kusema, wewe mzee, ya nini unanisumbua asubuhi asubuhi? Akati kodi nishalipa tena miezi 6, leo wiki ya 3 unakuja kunigongea. Mzee Rama akajibu kwa busara kwa kusema, sikusumbui kijana wangu, lengo la kukugongea nimekuja kuchukua hela ya taka ili tumlipe anayepeleka taka kwenye dampo. Baada ya Mzee Rama kusema hayo, ni kama alitonesha kidonda kwa Chazi. Chazi alicharuka kwa kusema, wewe mzee, sikia, mimi nilishakuambia sitoi hela ya taka. Kama uchafu wangu nitakaa nao ndani, ukijaa nitapeleka mwenyewe kwenye dampo na sio kutoa buku buku kila wiki. Sitaki mzee. Chazi alimaliza kwa hasira. Ndipo Mzee Rama akaamua kuondoka huku akitikisa kichwa. Majuma yakapita, Chazi hatoi hela ya taka, anakaa na uchafu ndani kwa madai ukijaa anaenda kuutupa mwenyewe kwenye dampo ili akwepe kutoa hela ya taka. Siku zikapita, Chazi akawa anajisikia hali ya kiafya kubadilika badilika, yaani anajisikia kichefuchefu na huku tumbo lina muuma. Chazi alijisemea kimoyomoyo, mzee mwenye nyumba mchawi kashaniloga, angalia sura yake amekaa kichawi chawi. Wakati Chazi anajiongelesha mwenyewe, ghafla alisikia sauti ya redio Maisha ikitokea chumba cha Mzee Rama wakizungumzia masuala ya madhara ya kukaa na taka. Alisikia wakisema taka huleta nzi ambao husababisha magonjwa. Baada ya Chazi kusikia vile, alitoka na kwenda kumgongea mzee mwenye nyumba kumwomba radhi, huku akidai uchafu umesababisha leo hii anaumwa na tumbo, kisa kukwepa kutoa hela ya taka. Chazi akaguna huku akitupatupa mikono, akaendelea kwa kusema, ona leo hii nitatumia zaidi ya 1000 ninayokwepa kwenda kujitibu. Mzee Rama alimtuliza Chazi kwa kumwambia, bora umejua sasa umuhimu wa usafi wa mazingira. Kuanzia wiki hiyo Chazi alikuwa mstari wa mbele kutoa hela ya taka. Funzo. Simulizi hii inatufunza tutunze mazingira yanayotuzunguka na tusiwe nyuma katika kuchangia hela ya usafi wa mazingira.